Mtu yoyote aliyepondeka, vitu vya dunia vinapoteza nguvu kwake. Tunapozungumzia vitu vya dunia, sio kwenda disco, hivyo ni vitu vya dunia, lakini vitu vya dunia ni zaidi ya hivyo. Na mimi sikuhubiri kwamba uache kutazama mpira, no, mimi sitaki kukufungia kongwa shingoni au kukuongezea mateso. Ulokole sio mateso, iangalie furaha yako. Ila ninachojua, ukishapondeka kuna vitu hutaambiwa, utasikia tu, hii staili ya kunyoa hii sio yenyewe. Ndio maana ninawaambiaga watu, haina haja ya kuwafanya watu waambie vaa vizuri, sijui kanyoe nywele, utapambana nao utachoka bure. Wewe hakikisha kama ni mchungaji, wasogeze karibu na Yesu. Kadiri wanavyozidi kumkaribia Yesu, ghafla ndani yao wanasikia kutamani kubadilika, wanatamani kuishi maisha mazuri ya kumpendeza yeye, sio kujipendeza wao tena. Kuna mwanamke mmoja kahaba anaitwa Mariamu. Alivyokutana na Yesu, Yesu hakumwambia kwamba we ni kahaba, tubu dhambi. Yule mwanamke alijikuta anatubu mwenyewe mbele za Yesu. Alilia akamfuta Yesu miguu yake kwa machozi. Ukimwona mtu kubadilika inakuwa kazi, utakauka koo, huna uwezo wa kumbadilisha mtu. Yesu akikutana na watu wake anawabadilisha. Yesu aliyeweza kumbadilisha Sauli alipokutana naye, hashindwi kubadilisha maisha yako na kuiondoa tamaa ya mambo ya dunia hii. Ninakwambia, kutana na mwanaume anaitwa Yesu. Ukipondeka, tamaa ya mambo ya dunia itaondoka. Haleluya, haleluya.